Naam.
Wewe vipi?
Ni salama.
Naona umemweka huyu mtoto vizuri.
Mtoto kama mama.
Eh.
Waonaje bwana?
Ah, sina neno mimi.
Sura kakubali.
Eh.
Maumbile mimi napenda haya.
Yeah, sasa ndivyo hivyo.
Naye sainua, naye safanya chochote nako.
Sasa. Ehe.
Mtoto kanilinda.
Kweli.
Mapapaso bwana kwa utele.
Ah, chukueni selfie basi.
I say.
Tujipige selfie baby.
Mwanangu.
Do.
Unakaa poa? Nyingine.
Ah, I love this.
iPhone yenyewe. Eh.
Habari ndio hiyo.
Lakini sasa wewe umeelekea Western kweli wewe?
Western ndio napanga kuelekea na hiki chombo.
Ah, wewe kijana.
Ah, mzee vipi?
Na mzuri.
Kwa hiyo kuona.
Na sisi tuko hapa tutulia tu.
Karibu kijana.
Yes, mko vipi?
Salama sana.
Mzee.
Lakini ukimsalamia usalimie bwana ukiwa mbali.
Kabisa kabisa.
Kitu changu bwana.
Wamtunza kweli. Chunga watu kama hawa.
Kitu changu. Kwanza huyu kijana anafaa tunzwe sana.
Eh, lakini ehe.
Tulikueleza uoe, uenjoy maisha.
Eh.
Uwe na mtu wa kukutengeneza huku sikia wewe.
Mbona hivyo?
Mbona waona wazee waking'ara hivi wasikie vibaya?
Eti baby mwambie kwanza.
Eh.
Mbona wasikie vibaya?
Wewe sasa yastahili umri wako huu unapita. Eh? Wastahili kuoa wewe.
Usikie hii raha sasa wazee tusikia.
Eh.
Jamani, kama ni raha basi mi naikubalia, ila mmeshinda kweli kunieleza nioe, na naona kweli kuoa ni kuzuri, ila swali langu ni fupi. Sasa nitaoa nani wakati rika yangu ndio nyinyi mnajishaua naye?
Ah.
Ama mnataka nioe mama zenu?
Mwenye macho ambui tazama. Kula nyama nyamaza. Upo. So kila siku kuchenji tu pisipisi ndani, mwisho utambukizwa magonjwa upo. Ndio.
Mwambie.
Kama utaweza kutumaintain uwanja uko wazi, na kama hatuwezi kachezo cheza hapo, au unasemaje wewe?
Uliza tu swali fupi, mmeshindwa kunijibu.
Ukajibiwa? Wewe kajibiwa hapa.
Kwani ni hawa peke yake wako duniani?
Lakini hamfanyi vizuri jamani. Sasa kesho yake nyinyi wazee mkinikuta nimesimama na wanyanya rika zenu, mtaanza pia kunichambua chambua kuwa mimi mbona
Sisi
Utakuwa unakosa adabu.
Baby, unamsikiliza huyu kweli?
nitakuwa nakosa adabu na nyinyi si
akitaka kusimama na nyanya kwa raha zake.
Eh.
Lakini sisi tunakushauri tu.
Blazangu, kwa maana wewe ni kama blazangu, sikiliza.
Mweleze baby.
Mapenzi hayachagui nyanya, babu, kitoto ni mtu kikubwa.
I say. Na vile nye tunakujua uko na maguvu vizuri. Mzee mwenzangu, atafute kabinti kazuri aoe.
Yeah. Ehe. Aoe.
Awache kujikompea na sisi. Sisi tukipata
mzee koma. Mambo ya kuniambia mimi nitafute binti mzuri, alafu kisha baadaye kesho nikupate umesimama naye, koma.
Hapa issue si ya kupatana na yeye.
Wewe, unamwambiaje bwanangu akome?
I say.
Hivi unajisikia kweli?
Bwana ni Yesu. Wewe nalijize hivi, unaona hili jeze nitakuweka wapi wewe?
Shika dabu yako tena, koma kama ulivyokoma titi la mamako upo. Uzee mwisho Chalinze.
Kabisa. Ehe.
Hawa wazee basi ndo wanajua kutumaintain upo, lakini nyie vijana vya siku hizi, maanake sio vijana, vichijana.
Ala. I say.
Mtupie vijineno.
Mwangalie kwanza ulivyokaa.
Ehe.
Hivyo utaweza mimi kuniridhisha eh? Unaniona nikoje?
Kujitetea tu hapa.
I say.
Unaniona eh?
Ala.
Ehe.
Unaniona?
Mtoto.
Huyu basi unayemwita mzee ndo anaweza kunimiliki mimi kama, yani anaweza kunimaintain, sijui unanipata?
Ehe.
Tena chunga dabu yako.
Akupate huyo.
Tena jishikilie hasa. Nisije
Mwambie.
Mtoto baby.
kakufupisha baada ya kukurefusha upo.
Mtoto baby, taarifa umeipata.
Muone kwanza.
Ehe.
Haya, mwembamba
Nenda huyu.
Tafuta cha kwako wewe.
kama chinjiri.
Wa vijana
Ala,
Tafuta kitu cha kwako.
siku hizi.
kwendaga huko situtumbulie macho sisi, muone kwanza.
Vijana siku hizi hawataki kuoa, alafu sisi tukishajipanga hivi wanaanza kusema oh, wazee.